Kidogo kuhusu VAR ambao ulimuuliza Omari kuhusiana na gharama. Kuna vitu viwili, kuna ladha ya mpira ambayo inachagizwa na pitch ya kuchezea, kuna ladha ya mpira, I mean, kuna haki ya timu kupata matokeo kulingana na inavyostahiki. Ladha ndio ile ambayo timu hata zinazotoka nje ya Dar es Salaam zikienda kucheza zinabadilika. Kwa nini? Kwa sababu size ya pitch. Kwa nini? Kwa sababu mpira unaburuzika, unashawishi timu plani yao iwe ni kuweka mpira chini kucheza. Huwa tunafurahi, tushai kuisifia Geita, tushai kuisifia Biashara hapo, tushai kuisifia sijui Kagera na vitu vingi, kwa sababu kuna hiyo pitch mpira una ladha yake ya kutazama.
Yes.
Mchezaji anaburuza pasi, anaisikilizia pasi zinagongwa, mpira unatembea haraka, movement zinakuwa free, kila kitu kinavutia. Hii ni ladha ambayo inachagizwa na pitch ya kuchezea.
Yes.
Alafu kuna haki ya timu ambayo hii inachagizwa na muamuzi. Ndio hapo tunapokuja kwenye VAR. Tanzania tuna shida zote mbili, hatupati ladha ya mpira kwa 100% kutokana na pitch za kuchezea, nyingi sio bora sana, viwanja vina nyasi, nyingine zinadunda dunda mpira na ni hatarishi kwa afya, lakini vile vile kuna haki ya timu tunazikosa kutokana na mapungufu ya waamuzi. Sasa hivi vyote vinaenda kwenye asilimia ya paa, lakini kwa sababu wengi tunazoea kuona hizi mechi kwenye hivi viwanja ambavyo tumekulia, hii ladha tunaishi nayo kama tumeizoea, lakini linaibuka tatizo la timu kupoteza haki ambayo ni ngumu, kwa sababu ndo zinaamua stand za hizi timu. Kwa hiyo hii imeanza kuwa kubwa kuliko pitch. Kuna watu walikuwa wanasema tuna changamoto ya pitch, tuboreshe pitch, lakini tunaweza tukaboresha pitch vipi kama hizi timu hazipati haki? Ile pitch itakuwa na faida gani? Sijui umenielewa? Unapata ladha, lakini mwisho wa siku mwamuzi anafanya mapungufu, timu inapokwa point ambayo deserve kushinda. Kwa hiyo kwa muda ambao umefika na kwa miaka ambayo tumeishi na hivi viwanja, tunaweza tukasema kwenye ladha ya mpira kuna ladha ambayo tumeiamua sisi. Ndio maana tukishaangalia mechi za Ulaya tunasema usifanishe soka na kabumbu, tukiwa tunamaanisha Ulaya wenzetu pichi zao ziko vizuri. Sasa hii la VAR kwa fedha ilivyotokea hii, ukiangalia hali yetu unaweza kusema ni fedha nyingi, lakini kukumbushe mdhamini wa ligi wa haki za matangazo Azam alitoa bilioni 200 na kitu 25, si ndio?
25.
Kwa msimu ilikuwa zaidi ya bilioni kadhaa, zaidi ya hizi kwa msimu mmoja. Kwa hiyo anatoa statement kwamba kama inawezekana ikamfavor yeye, ana uwezo wa kutia hizi bilioni, swala VAR Tanzania ikawa historia tofauti, si umeelewa? Lakini kutokana na ugumu huo na hatuwaoni wakina Azam kuwa wengi, ndio maana tunapata huo ukakasi. Lakini kuna hiyo loophole ya surprise, mtu anaweza akaingia kwa hizi fedha kwa sababu Azam inaonekana kwake so big deal. Mziki mkubwa unakuja kwenye vilabu kuchangia milioni 7 Ehe, sasa kwa kila mchezo tumeshuhudia Mbao, tumeshuhudia Ndanda wamekiri tena.
Kwa kila mchezo mmoja. Mmoja.
Mbao ndo mfano wao very dangerous. Walisema shakaa miezi 8 walikuwa wanapokea posho bila mshahara, umeelewa? Huyo mtu kumwambia leo atoe milioni 7 ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo kumbe VAR ina gharama yake, lakini ina umuhimu wake pia mkubwa. Vilabu kuwa tayari na VAR kwangu it's a big no kwa jibu la haraka, lakini mwekezaji wa nje kuanzia bilioni 15 that's possible, lakini tutasupport hizo vilabu kutokana na uwekezaji mdogo na vyanzo vya mapato vidogo, naona ni ngumu, lakini kama inawezekana.
Na vyote hivi vilikuwa vinafanyika, mhanga ni mimi. Sijui hayo maisha ninayoishi mimi ni maisha ya ajabu sana. Mimi maisha yangu yote, hata siku moja mimi sijawahi kwenda kumfuata mwamuzi wala kumpa maelekezo, lakini sijatoa maelekezo hata siku moja, lakini nimekuwa mhanga wa hilo. Watu wanavumisha, wanatengeneza. Sema kweli, vyombo vya habari vimekuwa vinawahukumu waamuzi saa ingine kwa kutokujua, lakini kujifanya wao wanafahamu wakati hawafahamu.